Okay, karibu katika chaneli yako, chanel pendwa kabisa ambayo inakupa fursa wewe mwanafunzi ambaye ni wa O level ama advance ama university kujifunza topic ambazo unazisoma darasani katika lugha adhimu ya Kiswahili. Chaneli yako ya Swahili Lectures inakupa uhuru wewe mwanafunzi wa kusoma ukiwa mwenyewe ama ukiwa private, tofauti na darasani ambapo unakuwa unasoma kiundani zaidi kutokana na lugha ambayo imefafanuliwa ama lugha ambayo imetolewa, lugha ambayo unaielewa vizuri tofauti na Kiingereza. Hii ni kuwasaidia wale ambao hawafahamu vizuri Kiingereza ama wanakuwa wanakariri tu. Kwa hiyo subscribe hapo chini ili uweze kupata mfululizo wa subtopic zote ili uweze kukamilisha kujifunza topic nzima. Kwa bila kuchelewa tena tukaanze na topic ya kwanza ama chapter 1 katika somo hili la economics, ambapo tutaangazia topic namba 1 ambayo ni subject matter of economics. Tuangalie learning objectives. Learning objective namba 1 inataka to explain various definitions of economics with their strengths and weakness. Kwa hiyo tutaangalia definition mbalimbali ambazo zinaelezea uchumi ni nini na strengths zake pia na weakness za hizo definition. Lakini pia tutaangazia understanding the scope of economics. Tutaangalia scope of economics, upana wa economics, ambapo utakuwa umehusisha subject matter of economics, mjumuisho mzima wa uchumi, lakini pia umejumuisha ndani yake kwamba tutajiuliza kwamba what is the nature of accounting. Tutaangalia kwamba ni nini asili ya uchumi, lakini pia tunaangalia kwamba whether the economics is a science or an art. Pia tutajiuliza au tutaangalia humo ndani kwamba je, uchumi ni sayansi ama ni sanaa? Lakini pia tutaangalia ama tuta explain the meaning of positive and normative science. Tutaangalia nini maana ya positive and normative science. Hivyo tutajifunza katika hii objective namba 2 ambayo inataka to understand the scope of economics. Lakini pia tutaangalia methodologies of economics. Kuna vitu vinaitwa methodologies, tutakuja kuviona hapo mbele. Lakini tutaangalia economics laws, kwamba uchumi pia una sheria zake, tutakuja kuziona hizo sheria ni zipi. Lakini objective nyingine inatutaka tusome ama tujifunze production possibility curve ama PPC. Tutakuja kuiona production possibility curve ni kitu gani ama production possibility frontier. Lakini mwisho tutamaliza na importance of studying economics. Tutakuja kuangalia umuhimu wa kujifunza uchumi. Okay, bila kuchelewa twende tukaanze na objective namba 1 hapo, ambayo inatutaka, hii objective inataka to explain various definitions of economics. Kabla ya kuanza hapo, anaanza kwa kusema there is no single definition of economics. Katika uchumi hakuna definition moja, kwamba hakuna tafsiri moja ya uchumi, kwamba uchumi umetafsiriwa kwa tafsiri nyingi. Anaendelea kwa kusema in fact there are many definitions, there are numbers of economists, kwamba kuna definition nyingi kutokana kwamba kuna wanauchumi wengi, kila mwanauchumi ametafsiri uchumi vile anavyofahamu yeye ama kutokana na aspect fulani. Tuangalie sasa sababu, reason why there is no single definition of economics. Kwa nini hii economics haina single definition kama vitu vingine, kama tunavyoona masomo mengine kama physics, chemistry, commerce, tunaona tuna define direct, lakini tunaambiwa kwamba economics yenyewe haipo direct ama haina definition moja. Kwa nini? Tuende tukaangalia sababu. Anasema reason number 1, anasema kwamba the subject matter of economics is very comprehensive ama wide. Anasema kwamba somo lenyewe is very comprehensive, ni pana sana, kwamba uchumi ni mpana sana. Anasema it deals with many aspects, unajihusisha na aspect mbalimbali, Unajihusisha na vitu vingi tofauti na masomo mengine ambayo yanakuwa yamespecify direct. Kwa mfano kama unajua kama ni commerce, unajua mimi nahusiana na mambo ya business, mambo ya distribution and exchange. Lakini ukija huku katika uchumi wenyewe umehusisha mambo mengi. Kwa hiyo anaendelea kwa kusema therefore economist can define subject basing on a certain aspect. Kwa hiyo mwanauchumi anaweza akadefine ama akaelezea uchumi kutokana na aspect ambayo yeye yupo, ama anaweza akabase katika aspect fulani. Hizo aspect zenyewe labda ni production, akasema mimi na define uchumi kutokana na uzalishaji, ama mwingine akadefine uchumi kutokana na scarcity, na maana hapa ni scarcity of resources. Kwa utakuja kuona hizo definition ambazo zimebase katika hizo sehemu. Lakini reason namba 2 anazungumzia kwamba the subject matter deals with human behavior, kwamba hili somo lime ama linadili na tabia za watu, which varies from one person to another. Kama unavyojua tabia za watu ziko tofauti na wanasayansi pia ni watu. Anazungumzia anasema economics are human being, therefore they have room to differ, kwa sababu wao ni binadamu, kwa hiyo pia wana tofautiana. Atakavyo define huyu na huyu mwingine lazima itakuwa nini tofauti, kwa sababu hili somo pia lina deal na human behavior. Nadhani hapo tuko sawa. For example, akatoa mfano akasema kwamba katika swali dogo ambalo tunaweza tukajiuliza katika uchumi ambalo should economic resources be allocated through the market forces or through government planning? Unaweza ukauliza swali kama hilo kwamba economic resources zinaweza kuwa allocated through market force, nikimaanisha forces of demand and supply, ama through government planning, kwamba serikali ndo ipange kwamba resources hizi ziende zikawekezwe sehemu fulani, hizi zikawekezwe sehemu fulani, ama tuangalie tu demand katika market, uhitaji upoje, ndio zile resources ziwe allocated. Kwa swali kama hilo linaweza likajibiwa, anasema the answer to this question will depend on whether one is socialist or capitalist. Kwa swali kama hilo economist anaweza akalijibu kutokana na ye mwenyewe. Either kama yeye ni socialist anaweza akajibu kisocialist kwamba anaweza jibu lake litakuwa limebase katika government planning, na maana atakwambia economic resources should be allocated by the government ama government planning. Lakini kama huyo economist atakuwa ni capitalist yeye, ina maana yeye direct atakujibu kwamba hizo economic resources should be allocated through market forces of demand and supply. Nadhani hiyo ya pili nayo ipo sawa. Tukiendelea hapa katika hii ya tatu ama hii reason number 3, ye anazungumzia kwamba economics is unfinished science, kwamba uchumi ni science ambayo bado haijaisha, kwamba ipo bado katika progressing ama growth, ama ipo katika development, sorry. Katika maelezo anasema kwamba economics is still process of nini? Growth, kama nilivyosema hapo kwamba uchumi bado upo katika hatua za ukuaji na maendeleo. Hapo nadhani tupo sambamba. After every period of time, the economic theories and subjects are included in it. Kila baada ya muda fulani kuna theory mpya ambazo zinakuwa zinahusishwa ama zinaingizwa katika hili somo. Thus, in a science like economist, which is still growing, its correct and satisfactory definition can be given only after it has sufficiently developed and grown. Kwa katika somo kama hili ambalo lipo katika stage za kukua, kwamba correct definition ama correct ama satisfactory definition inaweza kutolewa tu pale ambapo sufficient developed and nini grown itakuwa ipo tayari ama imeshakuwa tayari, ndio tunaweza tukasema kwamba definition ya uchumi ni hii hapa, na ambapo haijulikani kwamba ni lini ambapo tutasema kwamba uchumi tayari umesha ama definition ya uchumi tayari imeshafanyaje, imeshapatikana, kwa sababu tunasubiria kwamba hiyo huo muda ambao utafika sasa kwamba Tutasema uchumi umekamilika, ndio tutapata definition, lakini haitambuliki ni lini. Ndio maana tunasema kwamba ina definition nyingi. Kila mwanauchumi ambaye anakuja anamkosoa mwenzie, baada ya kumkosoa mwenzie anatoa theory zake. Akitoa theory zake zinakubalika kutokana na hicho kipindi ama hiyo aspect ambayo amedefine huo uchumi. Na akija mwingine katika zama nyingine hivyo hivyo, naye anakuja anamkosoa yule, anaongezea cha kwake. Kwa hiyo uchumi ndio unavyozidi kwenda kadri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni reason ama zilikuwa ni sababu tatu kwa nini uchumi hauna definition moja. Niendelee kukumbusha kwamba subscribe hapo chini ili uweze kupata subtopic zote, uweze kuisoma topic nzima ama uwe na uhakika wa kupata hizi concept zote ambazo zinatolewa hapa. Lengo ni kusaidiana ili tuweze kufaulu vizuri masomo yetu ama tuweze kusoma na kuelewa na si kukariri. Twende tukaangalie objective ambayo inafuata, ambayo bado tupo katika definitions hizi. Kwa hiyo twende tukaangalie hizi definition ni zipi hizo definitions, ndio ambacho kinafuatia hapa.